Kuelekea jambo la nchi leo hii hapa tupo hapa Lupaso kwa Mkapa, lakini pia kama unavyoona hapo baadhi ya mashabiki wa Taifa Stars wanachorwa kuelekea ndani kule kuangalia mpira dhidi ya Uganda. Hii na hii tunasema ni uzalendo kabisa. Huu ni uzalendo ambao Watanzania wanaonyesha kwenye nchi yao, lakini pia kwa ajili ya timu yao. Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Unachora mambo yako.
Kama
Love na Taifa Stars. Leo kuelekea Taifa Stars dhidi ya Uganda, niambie mzuko wako ukoje?
Inamizuka sana, ndio maana unaona tunafanya mambo ya ajabu kama hivi yani.
Mpaka unachora.
Tunawakilisha nchi ya kabisa yani.
Bwana si mchezo.
Sio mchezo.
Uganda leo anaenda kufa ngapi?
Yule anakufa nyingi sana leo.
Wewe.
Kuanzia goli 3 na kuendelea.
Uhakika?
Uhakika. Wewe unaionaje? Tumewapiga kule, tunajua kuwapiga nyumbani hapa. Kwa Mkapa toki.
Kwa hiyo wewe umetokea wapi mpaka kuifuata Taifa Stars leo hapa na kimvua mvua hiki?
Natokea Kinondoni.
Kinondoni, watu wa Kinondoni mnatisha kutoka Kinondoni.
Tunatisha sana.
Na mvua mvua zile foleni pale kati umepita.
Yaani wala hatujali.
Au umechukua bajaji?
Hamna, tumerequest.
Watu wa Kinondoni mnatisha.
Ya tuko vizuri.
Hebu niambie sasa goli la Msuva mmelionaje pale juzi kutenganisha matokeo?
Na leo ataonyesha maajabu, achana lile la kule. Kuna goli la nyumbani.
Msuva huyo.
Ni Msuva sana, mnyama.
Namkubali. Kwenye timu ya taifa unamkubali nani na nani ukiacha Msuva?
Yaani hatari. Kwenye timu ya taifa siwezi nikasema namkubali nani na nani, na wakubali wachezaji wote. Yeah.
Kocha ameongeza wachezaji wawili pale, Shomari Kapombe na Zimbwe. Vipi? Unaona hii nguvu inaenda kuleta magoli mangapi leo?
Yaani imeongeza nguvu zaidi kwa sababu wale ni wakongwe na wameshacheza mechi nyingi za kimataifa na mpira wanaujua. Yeah.
Na pia washawahi kuchezea kikosi cha timu ya taifa mara nyingi.
Mara nyingi ndio maana nimesema ni wakongwe, wamechezea mara nyingi game nyingi, kwa hiyo wana experience sana na haya mashindano. Kwa hiyo kuna maajabu mengi leo watatuonyesha.
Kwa wewe labda kipindi kina Shomari Kapombe na Zimbwe walipokuwa hawajaitwa kwenye kikosi cha Taifa Stars, wewe ulikuwa una maono gani pale katikati? Ulikuwa unajisikiaje? Ama ulikuwa unaona kuna pengo waingizwe?
Hapana, sikuona kama kuna shida sana kwa sababu hata wale wachezaji ambao walipewa nafasi ndo kama hivyo walicheza vizuri na ndio maana tukapata pia matokeo. Kwa sababu na ndio maana sasa hivi tena wameitwa ni wazuri na wanaweza kutupa matokeo vile vile. Kwa hiyo siwezi nikasema hawakuitwa kule basi timu haikuwa vizuri. Tulikuwa vizuri na ndio maana tukapata matokeo. Basi wameitwa, inshallah tutapata matokeo tena zaidi.
Kuna watu wanasema kwamba Faisali alikuwa haonekani kwenye timu, anachezea wapi, lakini labda hatujui kwamba alikuwa anachukua mazoezi wapi, lakini amewekwa kwenye kikosi. Wewe Faisali baada ya kuingizwa umeona kwamba alikuwa na ule uwezo wake kama Faisali wa kipindi kilichopita?
Hajacheza vibaya kwa upande wangu mimi nilivyoona. Alafu ameingizwa dakika zilikuwa ni zimebakia chache. Kwa hiyo tusimhukumu.
Okay.
Yeah.
Bwana poa sana.
Asante.
Bwana asante kwa muda. Mambo vipi?
Poa vipi?
Swali.
Mambo.
Mzuka. Tanzania yenyewe.
Ile ile. Wewe unaona mwenyewe.
Chora namba hata mchezaji mmoja mbona?
Yaani hapo kwenye namba kwanza acha. Nikitaka kuchora nitabidi nichore namba zote za wachezaji wote.
Nani unamkubali zaidi?
Wote nakubali.
Wote.
Wote.
Leo watu wanakufa ngapi pale? Uganda.
Tatu.
Uhakika huu?
Tatu. Ndio nakwambia tatu. Tena nakwambia tatu.
Dada nani?
Naitwa Kalunde Saumu.
Kalunde Saumu kutoka wapi? Watu wa Kinondoni mnatisha?
Kinondoni. Sana tu.
Hebu niambie mchezo wa leo unaenda unaonaje na hiki kimvua mvua hiki ndani ya Mkapa?
Yaani mchezo wa leo mimi
Na ukizingatia kuna mashabiki kibao wamekuja kushuhudia.
sina wasiwasi nao la kwanza. Yaani sina wasiwasi, sina mashaka. Yaani hilo show show tu.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Hivi kuchora kama hivi shilingi ngapi?
1000.
Huku. Huku tu.
Yaani haya ni mahaba tu haya wenyewe. Mahaba.
Hivi kama hivi unaweza kujichora afu kaingia zako mtaani kama Kinondoni kule ukaacha leo usioge.
Yaani hapa najichora hivi na nikitoka, sikiliza nikwambie kaka. Hapa simejichora hivi. Nafika mpaka Kinondoni hivi hivi.
Na kesho unaishi kama hivi.
Inakuwa usiku sasa utalalaje tena hivi jamani? Mbona unataka kuna nini?
Kwani wewe usikulala nawe?
Sio kweli. Sio kweli kaka, sio kweli.
Zimekauka?
Na naacha kwenye nguo hii. Fanya hivi tu tayari.
Okay.
Poa.
Bwana poa. Bwana mchoraji mwenyewe. Hebu onyeshe show hii hapa. Huyu jamaa ameonyesha uzalendo. Stars kwanza 2023. Hii tunaelekea pale AFCON 2023. Hii ni Mwana TV. Tunaona vile kama hivyo ni mashabiki vindakindaki wa Taifa Stars, wanaonyesha upendo wao, wanaonyesha love yao ya kwamba wao wanaipenda Taifa Stars, lakini leo Amini Tanzania wanataka kumuua Mganda kwa asilimia kubwa. Angalia mchongo unavyoendelea hapo. Baki na sisi hapo hapo Mwana TV.